Kwa alikuwa wazo la kufikiria sana. Bahati mbaya ni kwamba wazo hili limefikiriwa muda mfupi, limekuwa kubwa na limeweza kuzima pia kiki nyingine zote zilizokuwa zinaendelea mjini. Mashati Day limezima kiki zote zilizokuwa zinaendelea mjini.
Ilikuwa lengo lenu vile usemaje?
Nafikiri nyinyi ni waandishi, ni mashahidi. Mpaka sasa hivi nafikiri kuna mchezo unachezwa siku Jumaa ngapi?
Tano.
Jumatano, yes. Mpaka leo tiketi za VIP hazijaisha.
Kumbe unafuatilia eh?
Sio kawaida, sio kawaida. Kwa hiyo niwaambie, na hii ni mara ya mwisho nawapa ombi.
Kwamba
Kisima cha ubunifu nipo hapa. Siku moja tu.
mambo yapo yanabuniwa.
Unajua Watanzania hawa, haya mambo ya kupita pita mtaani kukimbia wanayazoea. Wakishayazoea wanakuacha. Unaelewa? Kwa lazima uwe unakuja na flavor tofauti tofauti. Leo unafanya hiki, kesho unafanya hiki. Na masaa 24, yani kutoka leo mpaka kesho.
La kufanya kitu kingine.
Watume mwaliko niwasaidie.
Unautaka mwaliko semaji?
Niwasaidie tu kuwahamasisha watu wao. Unajua kuna flavor wanazikosa. Mimi ninatumia DM nyingi huku.
Eh? Na watu wao, watu wao.
Haki ya Mungu na DM nyingi sana huku. Makolo akiniambia wewe ungekuwa kwetu tungeenjoy sana. Nikamwambia kweli.
Ah, semaji, tuonyeshe basi.
Sasa siri za watu huwezi kutoa mawasiliano ya watu public, eh?
Wasipokuja ndani ya masaa 24
Wasipokuja manake mechi inaweza kacheza na watu 600 pale ndani. Uwanja ndefu ni kweli, kwa sababu tiketi za VIPs ni watu wangapi kwa ule uwanja? Ukitoa wale wageni waalikwa zinabakia tiketi 300. Kwa hiyo mchezo wa robo finali mpaka leo tiketi 300
wamesema msihusike na mechi yao kivyovyote, semaji.
huko ni kutangatanga. Mimi nawashangaa sijui kwa nini yani baada wazungumzie mechi yao wao wanadili tu na Yanga.
Hawataki muhusike.
Sijui kwa nini yani. Yaani sijui kwa nini wanajishtukia.
Hamtaki muingie kwenye ile
Yes, huo ni mchezo mwingine mkubwa, mchezo mwingine mgumu kwetu sisi. Tunajua Azam FC watakuja na nguvu zote baada ya kupoteza mchezo uliopita. Wao pia wapo kwenye vita ya nafasi ya tatu na ya nne, na pengine wana matumaini ya kwenda nafasi ya pili. Kwa mechi itakuwa ngumu sana, lakini sisi kama Yanga tumeshajiandaa na mambo haya muda mrefu. Tunajua mechi ya Azam itakuwaje na tunajua pia tulipoteza mechi ya kwanza dhidi yao. Kwa lazima mechi hii tujipange kikubwa, na nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Tanzania nzima kwenye matawi tuanze maandalizi kama ambavyo tungeweza kujiandaa na mechi kubwa yoyote ya Yanga, aidha ni ya kimataifa au ya nyumbani, basi maandalizi hayo hayo tuyafanye pia kwa Azam FC, kwa sababu ni mchezo ambao unaweza kuamua hatima ya furaha yetu msimu huu.
Ali, ilichukua muda gani kuandaa idea ya Mashati Day?
Imenichukua muda gani kuandaa idea ya Mashati Day?
Maana umetoka Tabora umerudi mara shati.
Mara kwenye birthday ghafla shati.
Hamna, mimi bwana, ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia.